Sana Bwana Spika, kwa majina ni Lasti aka kijana Oscar Sudi. Leo nimetembea katika eneo la Mathare. Kuna tukio limetokea jana, kuna msichana aliuliwa na serikali na mapolisi kutoka Huruma Police Station. Huyu msichana alikuwa tu mchuzi, alikuwa anauza tu samaki kando ya barabara. Huyu msichana Sheryl Adhiambo, yeye alikuwa anafanya tu kazi yake kando ya barabara. Huyu msichana ndio amemaliza form 4 the last 2 years. Amemaliza form 4 2024. 2024, the last 2 years amekuwa na mama yake. Yaani mama amesomesha mtoto kutoka ECDE mpaka form 4. Sasa hii msichana alikuwa KMTC. Msichana alikuwa KMTC, alikuwa second year KMTC. Sheryl Adhiambo. So mimi naomba serikali ya Kenya ikiongozwa na William Ruto, Raila Amolo Odinga hakukufa, Wajaluo wauliwe. Hiyo sisi hatutakubali. Wajaluo tumekufa ya kutosha. Mimi kama kijana wa Oscar Sudi sitakubali, nitalinda na nitatetea Wajaluo, Wajaluo wasiuliwe hii Kenya. Raila Amolo Odinga hakukufa, Wajaluo wauliwe. Huyu msichana askari mwenye alimuua anajulikana, Abdul. Huyu askari anajulikana na maresidents wanamjua, lakini mapolisi hawataki huyu askari ashikwe na wekwe ndani. Mbona OCS wa Huruma hataki huyu polisi ashikwe na wekwe ndani? Hiyo sisi hatutakubali watu kuuliwa kinyama kiunyama unyama kikatili, sisi hatutakubali. Ukoloni mambo leo ilisha Kenya hii. Hatutakubali watu kuuliwa ovyo ovyo. Pia hatutakubali Kenya hii. William Ruto wetu tunakutambua wewe ni two term. Wewe ni two term. Lakini ambia maaskari zako. Ongea na Kipchumba Murkomen na PS Raymond Omolo. Hatutakubali watu kuuliwa kiovyo ovyo hii Kenya. Mbona huyu msichana aliuliwa na hakuna kosa amefanya? Mbona huyu msichana aliuliwa? Huh? Mama yake alikuwa nyumbani, alikuwa ameenda kupeleka sister huyu msichana shule nyumbani. Mama anapigiwa simu. Mama anapigiwa simu ati mtoto wake ameuliwa. For what? Askari amempiga risasi. Mbona alipigwa risasi? Makosa gani huyo msichana alifanya? So mimi naomba PS Raymond Omolo, tafadhali huyu askari Abdul ashikwe. Abdul ashikwe na awekwe ndani. PS Raymond Omolo pamoja na Kipchumba Murkomen, huyu askari lazima tu ashikwe. Hiyo hatutakubali watu kuuliwa kiovyo ovyo, kiunyama unyama Kenya hii. Huyu askari Raymond Omolo na PS Raymond Omolo na CS Kipchumba Murkomen, huyu msichana, huyu askari Abdul wanamjua, tunamjua kama Abdul, ashikwe na awekwe ndani. Hatutakubali watu kuuliwa kiovyo ovyo. Na OCS wa Huruma, nataka nikuambie, nataka nikupee onyo OCS wa Huruma. Wewe OCS wa Huruma, mbona unakataa watu wa media na watu wa activist waingie ndani? Mbona unakataa? Hao watu ndio macho yetu. Mbona unakataa watu wa media wasiingie ndani ya police station? Mbona unakataza maactivist wasiingie ndani ya police station? Kumaanisha wewe ndio ulituma huyo Abdullah, huyo msichana. Sisi hiyo hatutakubali Kenya hii. Hatutakubali watu kuuliwa kiunyama unyama. Hatutakubali sisi Wajaluo kukufa ovyo ovyo. Na saa hii viongozi wetu natuambia tuko broad based government. Hii ndio broad based government. Hatukuingia broad based government tuuliwe. Sisi Wajaluo hatukuingia broad based government tukufe. Na mimi tena nataka niombe vijana. Nataka niombe vijana, ma youth Kenya hii, ma Gen Z. Tafadhalini, kama tukio kama hili limetokea, askari ameua mwenzenyu, msichukue sheria mkononi yenyu. Nimeona magari za watu mmechoma. Gari imekosa, gari imefanya nini? Hakuna makosa gari imefanya. Nimeona mmechoma magari mingi sana za watu. Magari zinaelekea kama tatu mmechoma. Mbona mnachoma magari za watu? Sasa vijana pia nyinyi nawaomba, muache kukuwa na peer pressure. Muache kukuwa na peer pressure, muache kuchukua sheria mikononi yenyu.
Kama huyu askari ndiye alikuwa amekosa, mngedili na huyu askari peke yake. Mngedili na huyu askari mwenye alikuwa ameua Sheryl Adhiambo. Si kuchoma magari za watu kwa barabara. Magari hazikukosa. So vijana, tafadhalini vijana, sisi ndio future, sisi ndio viongozi wa kesho. Tuache kuharibu mali ya watu vijana, tuache kuharibu mali ya watu, tulinde mali zetu. Na kama huyu askari hajashikwa, hatutakubali. Huyu askari lazima ashikwe na awekwe ndani. Na PS Raymond Omolo, nimekupea ultimatum ya 7 days. Ushike huyu askari Abdul awekwe ndani.